Na kitu cha pili nitaka nikwambie mpendwa katika Kristo ya kwamba na mwaka huu tuko ndani tumefikisha katikati mumiezi 12, leo tumegabula mwayo miezi 12 mara pili. Najua ya kwamba kule mbele kuna mambo ulikutanana nayo, kule mbele kuna vitu ulikutana nayo vikakusononesha ndani, lakini hii miezi 6 yenye inabakia mbele, hii yenye tunaanza leo, Mungu anaifanya kuwa miezi ya ushindi, paske itakuwa miezi iko prophétique katika maisha yako. Ulikuwa mzazi unasomesha watoto, haukuwa na matumaini kama kweli watamaliza mwaka ama watamaliza masomo, wataimaliza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wengine wanaishi katika nchi kwa vita na hawana matumaini kama ile vita itaisha wakati gani. Acha nikwambie, kina mwanzo sherti kiwe na mwisho, kina mwanzo sherti kiwe na mwisho. Hiyo vita inaenda fika mwisho, haijalishi uko mwinchi gani yenye kwa tatizo kwa vita itaisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe sema tu amena na uamini kwamba Mungu anamaliza hiyo vita kabisa, ya kimwili na vita ya kiroho, Mungu anaimaliza. Ila elewa kwamba hii mwaka itafika le 1er janvier 2026 na uko na bendera ya ushindi ukisema niliona Bwana macho kwa macho. Mungu akubariki na kutendea muujiza. Amen.